Watanzania, wana CCM, ni haki ya kuzungumza, ni haki ya kusema, kwa sababu Mheshimiwa Rais anahitaji kusemewa, Mheshimiwa Rais anahitaji kupiganiwa, Mheshimiwa Rais anahitaji kutetewa, Mheshimiwa Rais anatakiwa asemewe kwa mazuri yake ambayo amefanya katika nchi yetu. Unaona, Mheshimiwa Rais ametutengenezea zaidi ya shule 15 za watoto wa kike ambazo ni skuli za boarding. Tulikuwa tuna uhaba wa hizo shule. Leo ametukuzwa mtoto wa kike kwenda kusomeshwa katika mazingira yaliyokuwa mazuri. Lakini leo kuna scholarship inaitwa Dr. Samia Scholarship. Katika mfumo wa elimu unaona kwamba namna gani wale best serikali inavyowathamini kupitia Mheshimiwa Rais kwenye uwekezaji wa sekta ya elimu, kwenye kilimo, kwenye miundombinu ya barabara, kwenye mambo ya maji safi na salama, yote Mheshimiwa Rais amegusa. Na kubwa zaidi kwenye 4Rs, Mheshimiwa Rais amekuja na slogan ya kwamba tukae chini tuzungumze, matatizo yetu yanamalizwa na Watanzania. Sasa haya mambo ya 4Rs ni nani anayeweza kuyazungumzia kwa fact? Ni idara ya itikadi na uenezi. Hii ndio idara nyeti kabisa ambayo inaweza ikarealize situation za matukio ambayo yanajitokeza katika nchi yangu. Mungu ibariki Tanzania, Mungu mbariki Dr. Samia Suluhu Hassan na viongozi wote. Kubwa zaidi, wana CCM tuna haki ya kuzungumza kwenye idara yetu ya itikadi na uenezi ili iwe bora zaidi, tupate mwelekeo wa chama chetu na kutuliza situation ambayo kwa sasa Tanzania ipo. Nadhani tukipata watu wenye sifa kama Christian Paul Makonda, tukipata watu kama wenye sifa kama Humphrey Polepole, tukipata watu wenye sifa kama Katibu Mbeto ambaye imefikia muda anamsifia Mheshimiwa Rais. Sasa hivi Rais wa Zanzibar amekuwa mtukufu kwa Zanzibar. Kwa nini? Nani kafanya kazi kubwa? Ni idara ya itikadi na uenezi ndio imefanya kazi kubwa kumfikisha pale Dr. Hussein Ali Mwinyi alipo sasa. Kwa hiyo mimi niombe sana, niombe sana wana CCM na Watanzania, idara hii ni idara nyeti. Kama itafanya kazi kwa weledi, kwa umakini, kwa ufasaha, kwa usanifu zaidi, nadhani Watanzania wataelewa kazi ambazo Mheshimiwa Rais amezifanya, anategemea kuzifanya. Mungu ibariki Tanzania, Mungu tubariki Watanzania, Mungu mbariki Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Muungano daima mbele, daima mbele, daima mbele, kinywa mwiko. Asante.